Safina bwana. Kwenye Agano la Kale safina ni kivuli, ni mfano wa Yesu. Sasa I want you to get this clip again. Kwenye Agano la Kale safina ulikuwa ni mfano wa Yesu. Nuhu aliingia huku yeye na mke ndani ya safina. Oh, get this revelation. Mtu akianguka ndani ya safina bado mafuriko hayampigi kwa sababu ameanguka akiwa ndani ya safina. Nuhu akipigana na mke wake humu ndani bado wanakuwa salama na mafuriko kwa sababu wameanguka ndani ya safina. Jesus Christ ni safina yetu. We don't fall out of Christ as Christians, we fall ndani ya Kristo. Woo. Alright. Niseme kitu kingine ambacho najua wote mtanikatalia. Get this point. Unaposikia hukumu, swali langu ni hivi, unavyosikia kama oh, nina dhambi. Now my question is, hivi huwa ni Mungu? Hivi huwa ni Yesu? Hivi huwa ni Roho Mtakatifu? Jibu no. Ni moyo wako. Now mimi I will show you scripture na wewe nipe andiko linaposema ni kitu gani. Unaposikia nasikia hukumu, nasikia hukumu, nasikia hukumu, huwa sio Mungu, huwa sio Yesu, huwa sio Roho Mtakatifu, labda kwa wapagani, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu anawa convict kama no, you are a sinner, you have to be born again, man. Mara baada ya kuokoka, hukumu unayoisikia kwako huwa sio Mungu, huwa sio Roho Mtakatifu, huwa sio Yesu, huwa ni moyo wako. I will show you. Relax my dear. What is important ni scripture. Biblia inasema you cannot break scripture. Nakwambia leo ili somo lanifanya hata niweze kuongea Kiingereza. Unajua Kiingereza ni cha ajabu. Kuna siku naweza, kuna siku nashindwa kuongea. Sijui ni roho. Itakuwa ni roho ngeni. I want to show you something very beautiful, eh? Waraka wa kwanza wa Yohana, I will read. Waraka wa kwanza wa Yohana, si ndio eh? Sura ya 3. Biona, are you following me from USA ama umelala? Maana kule saa hii ni saa 10. Nisome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19, mstari wa 20 hadi 21. It is not Jesus who tells you, who judges you, condemns you. It is not Holy Spirit that condemns you. It's not Papa God that condemns you. It's your heart. How? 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 Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Nisome. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu. Hivi mbona mnababaika na neno liko wazi? Unaenda hadi kwa kiongozi wa dini fulani. Nimefanya dhambi. Roho Mtakatifu ananihukumu ndani. No, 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 no. Acha mambo zako. I'm here, I'm present, man. Oh, thank you, Beyond. Nisikilize vizuri. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. So God is greater than your heart and he doesn't judge you. What judges you, what condemns you, it's your heart. Bado naendelea. Mstari wa 21. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. If you can overcome your heart, you have confidence before God. Yaani mimi naelewa kuliko ninyi. Holy Spirit is teaching me now. Let me read again. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kumbe sio Mungu anayetuhukumu. It's not Holy Spirit that just get this clip again. Kumbe sio Roho Mtakatifu anayekuhukumu, sio Mungu anayekuhukumu, sio Yesu anayekuhukumu, ni moyo wako ndio unaokuhukumu. Hujawahi kusikia Mkristo anakuambia, yaani Roho Mtakatifu, yaani nasikia hukumu. Nafikiri nahitaji toba. Nasikia hukumu. Alafu naye mueleza naye kilaza cha kiroho. Hey, itakuwa yaani unahitaji kuogelea ndani ya damu ya Yesu. Ikiwezekana uvue nguo kabisa unyunyize damu ya Yesu. Hey. Narudia waraka kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20 hadi 21. How beautiful the word of God is.
Our hearts condemns us, we know that God is greater than our hearts and he knows everything. 21. Dear friends, if our hearts do not condemn us, we have confidence before God. So beyond, nimeipenda hii comment mpaka hapo. What does judge us? What does condemn us? Ila mpaka sasa, don't be confused. Alioko hapa chini ya damu, maana yake ambaye hajaokoka, anapoenda kwenye mkutano, anapoenda kwenye kongamano pale Tindigani Shilo, akisikia na ubiri ndani anashawishika, no, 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 no. Lakini ukishaokoka unaangukia kwenye Rumi 8:1. Bioni niwekee quotation ya Rumi 8:1 hapo. Nasikia Roho, mnamsingizia Roho Mtakatifu jamani. Nasikia Roho Mtakatifu. Yaani, alafu nikwambie kitu, ukweli wa Mungu hatujui Injili. Mimi naomba Mungu nisaidie niweze kuijua. I don't know gospel bado. Kuna mtu ananiambia tumehubiriwa sana. No, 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 tumehubiriwa nini? Kokoto, tiles, sendeu, injili ngumu hivi. Na hakuna mtu ataacha dhambi kwa kwambia yes, jichunguze, jikague. Mimi TAKUKURU nijikague. Hebu niacheni mimi na injili. Irene Mbuli, well said mtumishi. It's always my heart which condemns me. I thank God for this knowledge. And if it's your heart that condemns you, God is greater. Now, let me read again. Waraka kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20 hadi 21, wakati nawekewa nukuu hapa ya Roma 8:8. Oh boy.